Mshike mkono. Mwambie Bakari Athmani Mkumbo.
Bakari Asmani Mkumba.
Bakari Athmani Mkumba.
Bakari Asmani Mkumba.
Sema labbaik.
Rabeka.
Bakari Athmani Mkumba.
Bakari Asmani Mkumba.
Swaibu Ramadhani Chande,
Nakuozesha
Nakuwezesha
tunamwomba walii anayekuja kufungisha ndoa
Mwajama.
Mwajuma.
Swaibu Ramadhani Chande pamoja na
Kosea tu.
Mwajuma Nasoro Mkongo.
mashahidi wawili.
Mwajuma Nasoro Mkongo kwa idhini yangu na kwa ridhaa
Kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake
Swaibu Ramadhani
yako
na kwa ridhaa yako
Chande,
na kwa ridhaa yako
na kwa mahari mliyokubaliana ukaishi naye kwa wema
walii anayefungisha ndoa Swaibu Ramadhani Chande pamoja na
ukaishi nao kwa wema
kama alivyokuamrisha Allah.
mashahidi wawili.
kama alivyotuamrisha Allah.
Ikitokea kuachana, utaachana naye kwa wema.
Ikitokea kuachana kuachana kwa wema.
Je, umekubali?
Je, amekubali?
Sema nimekubali kumwoa Mwajuma Nasoro Mkongo kwa idhini yako na kwa ridhaa yangu na kwa mahari tuliyokubaliana na kwa neno la Allah, nitaishi naye kwa wema.
Nimekubali kumwoa Mwajuma Solo Mkongo kwa idhini yako na kwa ridhaa yangu na kwa mahari tuliyokubaliana na kwa neno la Allah, nitaishi naye kwa wema.
Ikitokea kuachana, utaachana naye kwa wema.
Ikitokea kuachana, tutaachana kwa wema.
Mwambie nimekuozesha.
Nimekuwezesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Barakallahu laka wa baraka alaykum wa jamaa bainakuma bil khair. Mashaallah, tabarakallah. Allah awabariki, awafungamanishe vizuri, mkaishi kwa wema. Allah awape furaha daima na milele. Allah awaruzuku kizazi chema. Allah awaruzuku maelewano. Allah akufanyie wepesi kuisimamia familia yako. Mashaallah, tabarakallah.
Pia Shabani Daudi.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waswahili walikwisha sema tangia zamani, hayawi hayawi sasa yamekuwa, na wamesema hawaowi, leo wameoa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Al-Hikma Foundation tuna faraja kubwa kabisa na tuna furaha isiyokuwa na basi wala kiasi. Azma yetu ya pili, baada ya kuozesha mwaka jana watu vijana 70, mwaka huu tumekuja kivingine, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Hatimaye yametimia kwa idhini ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Vijana 100 wameuaga ukapera bye bye. Vijana 100 na wenzao 100 wengine, jumla ni 200, mabachela na mabachelati wamekwisha toka katika fungu la kuwa mabachela na mabachelati, sasa wameenda katika nusu ya dini. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeoa ametimiza nusu ya dini yake. Lakini kama ina halitoshi, shughuli imefana kweli kweli kama tulivyojionea. Lakini furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi. Katika vijana 100 kulikuwa na walemavu wawili, kulikuwa na mlemavu wa macho na mlemavu wa ngozi. Na kama nilivyotangulia kusema, Al-Hikma Foundation tuna vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti, huyo anayetaka kuoa awe angalau ana kibarua, ana asbabu ya kupata riziki, ili tusije tukampa mke tukamhangaisha au tukamhangaisha binti wa watu. Katika hilo tumefanikiwa, ingawa mmoja ni mlemavu wa macho, ametuthibitishia pesa ya kula kwa idhini ya Allah ambaye ni mtoa riziki, haimpigi chenga. Na hal kadhalika mlemavu wa ngozi. Wakati maalbino wanauawa, wanateswa, wanatafutwa, Al-Hikma Foundation leo tumewakumbatia. Furaha yangu, mmoja katika wadau wakubwa wa Al-Hikma Foundation amesema atawapatia viwanja vizuri vilivyopimwa eneo la Kigamboni chini ya kampuni au taasisi ya Property International. Ni furaha kubwa sana kwetu. Wamethibitisha kauli ya Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah anasema mkioa mkiwa mafukara na maskini atawatajirisha. Tayari wamekushapata viwanja. Tunatoa wito na ombi kwa Watanzania wote, sisi tumefanya kiasi, yaliyobakia tunaomba wengine wajitokeze, angalau hawa walemavu wawili, mlemavu wa macho na mwenye ulemavu wa albino, katika viwanja vyao viwili wasimamishiwe angalau hata vyumba viwili ili furaha yao iweze kutimia. Mwisho, Watanzania tushikamane katika kutumikia jamii yetu, tusaidiane kwa hali na mali kadri Mungu atakavyotujalia. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani kwa Watanzania wote, Waislamu wote.
Na waandishi wa habari kwa ujumla. Ujumbe wangu kwa vijana ambao leo wameuaga ukapera, ndoa hizi zimetugharimu, zimetugharimu kifedha, zimetugharimu kimuda, zimetugharimu hata kiakili. Tusingelipenda kuona ndani ya saba, ndani ya honeymoon, ndani ya muda mfupi wakapigana chini. Hakika watatuvunja moyo na wanaweza wakatupelekea tukaogopa wadogo zao wengine kuwasaidia kuwaozesha. Ndoa ina mambo makuu mawili, raha na karaha. Kwenye karaha wafanye subira, na mwanaume barabara mwamba kweli kweli ni yule ambaye anafanya subira kwa mke wake. Kipimo cha kujua mwanaume gani ni mvumilivu na ana subira ni yule ambaye anakaa na mke miaka 10, miaka 20, kufa na kuzikana. Lakini yule ambaye miezi mitatu kaacha, anaoa tena anaacha, wanawake 10, 20, hafai kuwa kiongozi hata wa bodaboda, kwa sababu ameshindwa kumvumilia mwanamke mmoja. Vipi atawavumilia jopo la vijana wa bodaboda? Huu ndio ujumbe wangu. Swali nasema kwamba ikitokea sintofahamu baina yao, kwa kuwa washakuwa ni vijana wenu, wana familia wa Al-Hikma, Al-Hikma Foundation, mko tayari kuwafungulia milango mkawasikiliza, mkawasuluhisha? Jawabu bila ya shaka, tunawaomba wayatatue matatizo yao ndani kwa ndani, ndani ya chumba. Yakiwashinda waje Al-Hikma Foundation, tuna mashekhe, tuna wanawachuoni. Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, wasuluhishaji ikiwa wanakusudia nia yao kweli kuwapatanisha, Allah atawafikisha baina yao. Kwa hivyo washindwe washindwane mbele ya ofisi za Al-Hikma Foundation. Tunawafungulia milango, ni vijana wetu, ni familia yetu. Wakigongana, wakishindwana, waje, tuko tayari kuketi nao na kuwapatanisha ili maisha yaendelee. Swali la mwisho, kwa ndoa 70 zilizopita, naam, mrejesho tumepata. Wako ambao wametupa mashallah taarifa za kupata watoto, wako ambao bado wanaunga udugu na sisi tunawasiliana, na wako ambao wameanza kusigana na wamekuja na tumewapatanisha na maisha yanaendelea. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Sikiliza kwa makini, leo ninawaeleza, ndoa ni nusu ya dini nanyi mmeitimiza. Hii ni kubwa thamani kwenu mmeiongeza. Hongereni waoaji, Allah awa. Mmeaga ukapela, mmeshapata vimwali. Kwanza tuseme mashallah, mmepata watoto wazuri. Muwapende wake zenu tena muwahudumie. Hayo ndo mashamba yenu wapaswa muyalimie. Mmeumbiwa kwa nafsi zenu ili kwao mtulie. Kashasema Mola wenu na mimi niwaambie. Katika ishara zake Mola wetu Subhana ametuumbia wake tuweze kutulizana, yani kwao tutulizike ili tupate sakina. Hongereni waoaji, Allah mume tunakukumbusha maagizo ya Wahabu, mkeo kumvalisha huoni wako wajibu, na vizuri kumlisha mke wako mahbubu. Hongereni waoaji, Allah mwite majina mazuri yote yanayovutia, mke wangu wa halali la azizi maidia, au unamwita hani ayuni maiswiti hati, ono wangu wa ubani wallahi sikuachi, au wamwita Romeo shoti wa hanibuni, bonito wa miamara jalbin korazoni, Tamo sintaoreo kealoha maijuni, huyo kwako atagandani na kwambia hatoki. Hongereni waoaji, Allah awa mwambie sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe, moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe. Roha ya chuma ni kutu, wacha nizikwe na wewe. Hongereni waoaji, Allah awa mwambie nahisi nimetumbukia kwenye kisima cha mahaba, nahisi ndo najifia na wewe ndo wangu msaada. Sekunde zimesalia nife kwa yako mahaba. Mwambie hayo mke wako na yeye atakuganda. Usisahau kumkumbushana mke wako nyumbani, swala tano kudumisha amri yake manani, mutayaishi maisha mazuri yenye amani. Wewe ndiyo jemedali, simamia swala tano. Bwana na bibi harusi na wote mlioa, Allah awape mepesi maisha yenu ya ndoa, asiweze ibilisi ndoa kuitia doa. Hongereni waoaji, Allah